Hi guys, nawaona, asanteni sana kwa support yenu, asanteni kwa kuwa na nyinyi hapa. Sisi ndo tunaanza live yetu na leo tuko na Witness. Witness anafahamika sana kama Witnessvlog. Leo jamani, tuko na mambo ya kimahusiano. Hatutaki hapo message zianze. Yaani Witness, mimi nataka scholarship. Nimeona ile video yako ile ya scholarship.
Yeah.
Leo tunazungumza mambo ya mahusiano. Karibu sana Witness, na ningependa utupe introduction ili watu hapa waweze kusikia wewe ni nani na unafanya nini, ili tuweze kusapotiana zaidi.
Okay, asante na nakushukuru kwa platform hii. Mi kwa jina naitwa Witness Joram, lakini Instagram na YouTube natumia Witnessvlog. Mi ni content creator. Ninaongea kila kitu kuhusu Schengen visa, travel, opportunities abroad, hivyo ndo ninafanya. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema ni content creator right now full time.
Okay. Na kwani content creator na kuwa YouTuber ni kitu kimoja?
Yeah. Yeah, pia pia na YouTube pia ni content, unaweka content kule. Kwa hiyo yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Maanake sisi Waswahili ukishatuambia YouTuber ndo tunaelewa zaidi.
Okay, basi niseme ni YouTuber sana sana, niko sana YouTube.
Okay. Asante sana Witness.
Nashukuru.
Sasa sijui nianzie wapi, maanake nina mengi ya kukuuliza. Unajua, maanake watu wengi walikuwa wananiambia tunatamani siku ufanye nani, ufanye live na Witness eh?
We.
Tufanye nani live na Witness tupate kujua naye safari yake ilikuwaje huko jamani, kwa sababu inajulikana unaishi Denmark na umeolewa na mwanaume wa kizungu, si ndivyo? Na je, huku Denmark, je, kilichokuleta ni ndoa au kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kilikuleta Denmark kabla?
Ndio.
Yaani Denmark, yaani ndoa umeikutia Denmark ama ndoa ndio imekuvuta Denmark?
Okay, no, ndoa ndio imenivuta Denmark. Mimi nilikuja huku mara ya kwanza kwa ajili ya kumtembelea mume wangu.
Okay. Aha.
Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi umebaki huko na ndo maisha yapo huko, si ndo mume wako alipo bwana?
Ndio, kwa sasa hivi ya maisha yako huko.
Okay.
Yeah.
Na je, ilikuwa ni ndoto yako kuolewa na mume kutoka nje ya Tanzania? Especially mzungu?
Yeah, hiyo ilikuwa ni ndoto. Enzi hizo unakuwa nini unasema nataka kuolewa na mzungu, unaona. Lakini ilikuwa haiko serious, watu walikuwa wanajua tu ni utani. Mimi mwenyewe nadhani sikuwa serious nayo, lakini kumaliza chuo 2018, ndo nikaona hebu hii ndoto tuanze kuifanya ukweli. Yeah.
Ehe. Na maanake mpaka hapo unasema kwamba ulivyoamua kwamba kuona hii ndoto sasa nianze kuifanya kweli, na maana kulikuwa kuna changamoto ulikutana nazo. Je, safari yako hapo ilikuwaje kuwaje mpaka ikakufanya usikate tamaa mpaka utimize ndoto yako?
No, changamoto kwenye mahusiano zipo, unaona kuna heartbreak sana tu unakutana nazo, umeona? Unaumiza, unaumizwa, vyote hivyo vipo. Yeah, na pia beside that nilikuwa tu napendaga kuishi nje. Yeah, iwe kwa ndoa au kwa chochote nilikuwa nataka kwenda nje. Na nilipomaliza chuo niliapply chuo moja Marekani but sikuenda. Kwa hiyo ilikuwa ni yani kwenye process ya kwenda nje tunaendaje nje, umeona? Ndio hizo sasa ku apply opportunities, nimeapply sana hizo hizo program exchange sana tu, yani unajua eh?
Hongera sana. Yeah, hongera maana ulikuwa una ndoto na ukahakikisha ndoto yako inafanikiwa.
Asante.
Yaani kwa vyote vile mimi ndoto yangu lazima ifanikiwe.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Unaweza kutusimulia kidogo safari ya mpaka ikafikia ukakutana na mwenza wako na bwana shemeji wetu? Unaweza kutuambia ni kidogo safari yako hapo ilikuwaje kuwaje?
Yeah, nitasema, lakini ndiko naomba tu nisicheke kwa sababu jana niliingia live I said nikaanza kucheka. Kwa hiyo na nimeshaona ndugu zangu hapo wataka kunichekesha, kwa hiyo leo sitaki wanichekeshe. Yeah.
Wapo wanakusikia.
Wakati nimemaliza chuo nilipata kazi kufanya kazi na kampuni moja hivi inaitwa World Unite. Yeah, hiyo World Unite ilikuwa ni tunapokea wazungu nini wanaokuja kufanya internship, kuja kufanya field Tanzania. Umeona, na tulikuwa tuna field nyingi, kuna Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Zanzibar. Kwa hiyo hapo ndo nikaanza kuanza ku get to know them, kwa sababu pia unataka kuolewa na mzungu, are you very ready ukimpata huyo, kwa sababu kacha zetu na nini ni vitu tofauti. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi nao hao wazungu na nini, na baadaye sasa nikawa nikiingia online hizo YouTube videos naona kuna watu wamekutana online. Umeona, wanatoa nasema kumbe online things zinafanya kazi. But nilikuwa sasa sijui online yoyote. Mtu anasema tu nimekutana na mtu online, lakini online wapi? Kuna ile Kuna ile sijui ni website ya kuandikiana emails na watu hivi inaitwaje, something Pals, Paul, people, kitu kama hicho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna hiyo program yaani unakutana tu na watu online, but hiyo ni more of friendship, mnaandikiana hizo email na nini, but sikupata.
Mhm. Mm.
Nikasema hiyo sio hii, sio hii, umeona?
Mm. Mm.
Hiyo katika pitapita zangu huko Instagram,
Mm.
nikaona kulikuwa kuna kama app hivi ina nani, hiyo ni ya Kisabato, lakini sema sitahitaji hapa kwa sababu huyo mtu ni founder, ni Msabato, na alikuwa nilimwambia kama naweza nikaisema, akasema anataka tu hiyo ya Wasabato, kwa hiyo yeah, iko open kwa
Mm. Mm. Ah. Mhm.
But nilivyoiona nikasema hivi, let me give it a try.
Mm. Mm.
Okay, nika sign up. Nilivyo sign up nikasema nalipa tu kwa wiki moja. Tena nakumbuka nilipa 10,000. Yeah, nikasema hapa ngoja tu wiki moja 10,000.
Mm.
Aya, basi hiyo wiki moja nadhani ni hiyo wiki moja ndio nikampata mume wangu. Yeye alinitext akaniambia hi.
Mhm. Wow.
Nikaambia hi, nikaambia mimi siko sana active hapa.
Mm.
Nikatoa namba, if you're interested utanitafuta huko.
Wow.
Yeah, WhatsApp, yeah, if you're interested utanitafuta WhatsApp.
Oh. Uh-huh.
Basi nikaja. But at that time nilikuwa tu napata watu na chat nao au wako Nigeria, sijui wa Kenya. But mimi lengo langu nilikuwa pia na nchi nilikuwa naangalia nchi ambayo ina njaa.
Mhm.
Mexico, Spain.
Ulikuwa hutaki njaa.
Nilikuwa sitaki nchi huko Mexico, hizo nchi za Chile huko, South America huko, huko nilikuwa na mimi najua huko pia wana struggle.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyoona Denmark, okay, nikampa namba.
Mm.
Basi
Nimeipenda hiyo.
yeah. Nikatoa nikampa namba. Nilivyompa namba, alikaa kama siku moja akanitafuta like hi hi hivyo. Tukawa tunapiga story, okay, tell me about yourself, tunaongea na nini na nini.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, nadhani mara ya kwanza okay, it was like this is it. Unajua?
Yeah, yeah.
Yeah, this is it.
Mm.
Sasa tukawa tunaongea, we'll talk for hours, tuna chat. Unajua penzi kama sio penzi, but you want to get to know someone. Kwa hiyo mna conversation inakuwa so deep.
Yeah. Mm. Mhm.
Ah, basi kafikia sasa point, kasa mbona hata aniambii huyu?
Eh.
Umeona? Unaanza kutaka kila mtu unayeongea naye kila siku.
Mbona niambie, ulikuwa unataka kuambiwa nini kwanza?
Ah, mbona hata aseme labda let's take this relationship to the next level. Mbona hata aseme I love you? Umeona?
Mhm.
Ah, wazungu wanachukua muda mrefu, wanaweza akachukua forever.
Mhm.
Umeona? Eh.
Mm.
Wanaweza akachukua forever kukwambia.
Mhm.
Kasema mbona hata aniambie. Basi lakini tukawa alikuwa anajua Nigeria, hizo nchi nyingine, lakini Tanzania ndo akaanza kuisoma na nini. Kwa hiyo tukawa anauliza more about my country na mimi nikajifanya nafanya research.
Mm.
Nasikia Denmark ni the happiest country in the world.
Na.
Yaani lazima tu na wewe uende.
Eh.
Basi sasa baadaye akaja akaniambia sitaki, kwa sababu aliona Tanzania Denmark ni mbali, yani akicalculate distance ni mbali. Akaniambia I don't want you to fall in love with me. Akaniambia hivyo. Okay. Ehe. Basi nikasema sawa. Alivyoniambia hivyo I become so unavailable.
Mhm.
Nikasema okay, so I'm just wasting my time. Akipiga simu mimi sipokei.
Mhm.
Hata nikiona missed call I don't call back.
Mhm.
Ehe, message hivyo nitachukua forever kujibu.
Mm.
Yani nikaona nakumbuka nilikuwa Kigoma nikasafiri kwenda Dar. Siku sasa nikapokea message simu yake.
Mm.
Nikamwambia, akaniambia you have been too busy for me. Nikasema mimi sijakuelewa kwa sababu I don't want to waste my time.
Mm. Mhm.
Baadaye tu akaomba sorry na nini. Sasa lakini tukaendelea kwenye conversation. Sasa mpaka tulivyokuwa tumeanza kwenye mahusiano, sasa sielewi kama tumeshapendana au vipi. Mpaka siku nikamuuliza hivi, are we dating?
Yeah, yeah.
Yeah. Basi lakini kitu kilicho capture sana, kuna siku akiambiaga hii watu sababu waga ninashangaa sana, like mtu utampendaje mtu kwa hichi kitu. Kuna siku nilikuwa nafua nguo, ehe, ile Tanzanian way hand washing.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikasema hai, hivi ndio tunavyofua nguo, sijui unafua hivi, ukimaliza unasuza, ukimaliza unaanika. Hiyo video ndio iliyosema okay, this is it, I want to marry this lady. And I was like yes, hiyo ni video tu.
Wow. Yeah.
Nakuwa nikimwambia kwa nini, akasema yani hiyo video ndio iliyo ni capture.
Mm. Yeah.
Akasema you were so real, yani was ready to show me your culture.
Yeah. Mm.
Nikaona okay, kwa hiyo alipenda hiyo.
Wow.
Yeah.
Wow. Uh-huh. That's very interesting story.
Yeah. Hicho ndio naambiaga watu. Akasema Witness alinitumiaga video akiwa anafua nguo. Kwa hiyo yani yeye mpaka hicho kitu ndio kilimimpress kutoka kwangu.
Wow.
Yeah.
That's super interesting. Yeah, it's a beautiful story kwa kweli. Na mlikutana 2018?
Tulikutana 2019 Oktoba.
Aha, okay. Na mkaja kufunga ndoa?
2021.
Aha, okay.
Yeah, 2019 akasema okay. Hapo sasa wazazi wangu nimewambia kuna mtu anacheza, lakini kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na wazungu, niliwaambia tu tulikutana Moshi.
Ah,
Kuna kipindi nienda Moshi kikazi, nikamwambia tulikutana tu Moshi.
okay.
Kwa sababu nielewa, sio kwamba nilikuwa ninakataa kuambia wazazi wangu kweli, kwa sababu hata wengine mimi nawaambia huku. Ilikuwa naona wazazi wangu hawawezi kukubali. Yaani wazazi wangu ni very conservative, afu hawajakulia kwenye nani teknolojia ya hii online thing. Walikuwa kwa hiyo sikumwambia mtu, hata dada yangu mwenyewe nilipokuja kusema kwa IBM YouTube ndo akaja kunipigia simu. Hey, kumbe mlikutana online.
Lakini pia bado online alikuwa bado hajajua sasa online hiyo vipi vipi.
Lakini walikuwa wananiuliza, kwa nini lakini ni Msabato? Mbona wazungu wengi huwezi kupata Wasabato? Si unajua wengi labda ukimkuta labda Mkatoliki au Mluteri, lakini tulikuwa tunasema ni just coincidence na nini, but siku hizi nimepata nani ya kuambia.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo tulikutana 2019, akapanga akasema okay, I want to come to Tanzania 2020 hiyo. Kwa hiyo mwezi wa tatu akawa amekuja 2020 mwezi wa tatu akaja akasema I want to meet your parents na kila kitu. Basi mimi nikaenda nikafly to Dar, nikaenda kamchukua tukaenda Kigoma, akaona my parents. Na akakaa kwetu for 9 days. Basi baadaye akarudi. Alivyorudi ndo COVID ikaja, akaniambia nataka pia uje unitembelee Denmark ili na pia nione nchi na nini. Sasa ndo COVID ikaingia. COVID ilivyoingia masuala ya visa nikaogopa kuomba kwa sababu alikuwa anataka mtu ambaye yuko kuna serious reason. Mimi I'm just a girlfriend. Sikutaka visa ninayo, kwa hiyo tukawa tumetulia. Kwa hiyo hapo COVID ilikuja, mwaka wote huo tulikuwa we just talk kwa simu, hizo video calls na nini, hatukuwa tumeonana.
Yeah.
Hadi ndoa sisi kupanga kila kitu ilikuwa ni online mpaka akaja the next year 2021 tukafunga ndoa.
Okay. That's really nice. Hongera sana.
Thank you.
Yaani mbali na COVID imewapeleka, lakini nyie mmegangamaa tu mkashikamana tu.
Oh yeah, yani yeah, sure.
Yeah, maana kusema ukweli kwenye COVID mambo yalienda tofauti sana. Kuna watu walipoteza sana mahusiano hapo, mahusiano yalilega, lakini nyie mahusiano yalienda kuwa strong zaidi.
Kabisa, kwa sababu we'll talk every day hivyo. Yeah, tukawa tunawasiliana hata kwa message na nini.
That's very interesting story. Nimeipenda kaka story katamu. Hongera sana.
Thank you.
Sasa Witness, mfano ukiambiwa uielezee online dating utaielezeaje? Kwa sababu umejaribu huku ikashindikana, ukaja ukajaribu huku ndani ya wiki moja tu ukampata soulmate wako, lakini kiujumla online dating unaielezeaje?
Mi nadhani internet sio mbaya, ni vile tu binadamu tumeamua kuitumia kwa ubaya. Yeah, online dating au dating yoyote, kuna watu wazuri lakini pia kuna watu wabaya. Nimepata pia kesi za watu ambao wamekutana na watu wa ovyo sana. Yeah, kuna kesi moja hivi ya dada moja hivi Mkenya alipotea hivyo hivyo kwa mazingira ya kutatanisha, alikuwa Marekani akakutana na mtu, yani akapotea. Sidhani kama ile kesi walishaga mpata, lakini pia babake alisema alikutana na huyo mtu online. Kwa hiyo online pia sio sehemu salama sana. Kwa hiyo na wewe ni kuwa na unaenda na nani na akili zako pia, yani you use your brain to sio heart, kwa sababu moyo unadanganya. Japo pia kuna watu wazuri. Mimi vitu vyangu, mimi nimekutana na watu online. Mimi mwenyewe tumekutana pia online, hatujawahi
Mimi na tena online, yeah.
Yeah, so online ni kitu kizuri. Sema kuna watu wachache hivyo wana nani. Kwa hiyo pia unapokuwa online dating na unatumia akili zako, don't compromise. Mimi naambiaga watu kwenye hizi relationship, don't compromise kwa sababu you are so desperate kwenda Ulaya. Kwa sababu pia unaweza ukiona huyu mtu, huyu mtu hatuendani au ajenda zake na zangu ni tofauti, unamwacha. The next one will come. Yeah.
Yeah, maanake kuna watu wanakuwa wako so desperate, anahitaji mwenza, yani anahitaji mwenza, yani hataki hata kufikiria mara mbili. Ni kweli kabisa.
Yes. Kwa hiyo ukiona mtu labda, yaani ukiona mtu ambaye anafanya vitu ambavyo unaona this is not my value. Yeah, utapata tu mtu mwingine. Na pia watu wapende kulipia. Mimi nilipia 10,000, bei ndogo sana. Lakini kuna mtu mwingine you need to pay 40,000, 50,000.
Ukiwa unalipia hizo za watu ambao unalipia ndio wako very serious.
Mm. Mm.
Hizi za free ndio unakutana na hao watu wanakuomba nude na nini.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Asante sana Witness. Na maanake sisi tunapoongea hapa ni Watanzania wenzetu wanatizama, na imani labda Wakenya pia wako hapa wanatizama, ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili na wanaweza kuelewa tunachokizungumza hapa.
Yeah.
Na kuna vijana wengi wanatuangalia sasa hivi hapa ambao either ni wako single na wanahitaji kupata mwenza nje ya Tanzania, wanahitaji kupata mwenza ndani ya Tanzania. Je, wewe kama wewe utampa ushauri gani mtu huyu ambaye anataka kuanza safari yake ya kimahusiano especially na watu kutoka huku Ulaya ambako sisi tuko? Kwa wale ambao wana dream kama ya kwako, utamshaurije?
Hilo swali zuri afu lakini ni gumu.
Mm.
Kuna watu wa take risk kabisa. Kwa mfano mimi kitu kigumu kigumu chote nakichukua.
Mm.
Kuna mtu mwingine nilimwambia hivi, aliniambia hivi, mume wako umempata? Nikamwambia online. Jaribu online. Mimi online hapana.
Mm.
Mimi I can't sit na kukupa lecture. Yani naona okay, huyu mtu hataki online, which is also good kwa sababu kila mtu anatakiwa atrust instinct zake. Ehe, lakini mimi namshauri mtu, if you want something, go for it.
Mm.
Yeah, just go for it.
Mm.
Kwa sababu pia kuna ukiona hii hapa ya scholarship haija work out. Okay, au wewe unataka mume mzungu, just try online.
Mm.
Unakuta mtu sasa hataki kwenda hata hizo labda hoteli walizopo, umeona?
Mm.
Au hataki kusafiri. Kwa mfano kama ingekuwa ni rahisi kupata visa, watu wangoga tu wanakuja kwa sababu ukija huko wazungu ni wengi, tena online huko wamejaa sana.
Mm.
Umeona?
Mm.
But yeah, huwezi kujua mume wako yuko other side of the world. So just go for online dating.
Sasa si watu wanataka umuunganishie, kwani mume wako hana kaka zake, ana marafiki zake?
Na mi naambiaga yuko mwenyewe, alizaliwa mwenyewe.
Hana marafiki.
Yeah. But kuunganisha huku mtu ni kazi. Unajua wazungu sio kama sisi.
Mm.
Sisi unajua Tanzania unaweza ukamwona kaka yako ukamwambia na rafiki yangu anatafuta mchumba. Umeona, sisi ni rahisi kumwambia hivi.
Mm. Mm.
Mzungu mpaka yani lazima muwe karibu sana.
Yeah, nipe namba. Mm.
Unaanzaje? Yani hiyo ni kitu very sensitive topic. Yani umenikumbusha kitu. Yani mtu huku Ulaya anaweza akawa jirani yako au mnafahamiana, hawezi kukwambia anatafuta mke, lakini baadaye utakuja kumuona labda yuko online. Sasa mbona hata kuniuliza mimi na ndugu zangu, umeona?
Sasa kingine unataka kujiuliza, je, una uhakika yeye anataka mke wa Kiafrika? Kama je yeye anatafuta mke nani Mchina huko Asian. Umeona sasa hapo, ehe.
Umeona? Alafu hata mzungu, kuna wengine wazungu, kwa mfano wazungu wa huku wako very shy kidogo.
Mm.
Hata kama anataka, yani hawezi niambia. Bora aende online akatafute mwenyewe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kwa wazungu huku online is a very new normal.
Mm. Mm.
Jana mume wangu aliniambia point moja hivi, aliniambiaje? Mbona nimesahau? But nilimwambia kesho naenda kuongea about online thing.
Mm.
Akasema yani sasa hivi watu wako online. Yeah, akasema pia zamani hata wao online it was weird, lakini siku hizi online imekuwa kama ni new normal ambao watu wanafanya vitu.
Mm.
Yaani hapa Denmark ukiwa na shida hapa barabarani huwezi kumpata mtu wa kukusaidia, lakini ukaenda Facebook group ukaandika nina shida hii na hii na hii na hii na hii, kila mtu anakwambia haya, ni text, nitafute nitafute.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani huko online watu wanasaidika huko online.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo Wabongo tu mjipange, tafuta pesa.
That's very
Don't tuspende vitu vya free stuff.
Mm.
Okay, kuna watu wamepata wapenzi wao pia kwenye free app, which is good, unakutana na mtu serious, but most of the time kuna scammers wengi, kuna wao wanataka nudes.
Mm.
Jua tafuta kadi. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi changamoto ni kadi. Jamani, sasa hivi kweli una changamoto ya kadi?
Mm. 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 Eh, kweli maanake kweli eti jamani, sasa hivi mtu kweli anakuwa na changamoto ya kadi. Utandawazi, dunia inavyokuwa, mambo yanavyobadilika, kwa nini tunashindwa kwenda na wakati?
Umeona?
Kwa nini bado tuko mifumo ya kizamani?
Yes, tafuta kadi, lipa.
Mm.
Yani usipate excuse. Alafu pia what do you have to offer? Pia unaweza ukakaa huko online mtu asikulani. Kitu ambacho nimegundua, I'm very sorry kama kuna mtu atakuwa na experience tofauti ataniambia, lakini mimi kwa experience yangu, wenzetu hawa hawaangaliagi sijui, okay, tako tunajua waangalii.
Mm. Mm.
Au sijui unajua sijui mapishi sana, umeona, mrembo sana waangalii, yani au sijui wewe unayaweza sana on bed, yani hayo hizo ni extra benefit.
Eh, au mrembo sana. Eh, yeah, very true.
Huko wanaangalia are you very kind, unamrespect mtu, Na akili yako, intelligence ni kitu cha muhimu sana.
Mm. Yeah.
Kwa mi wakati natafuta hata huyo mzungu, mimi I had to study, yani nilikuwa nataka nijiupdate kichwani kwa sababu kupika huku, kupika ni basic skill kila mtu anayo. Unakuta mzee wa miaka 70 anajipikia. Unaenda kumtembelea mtu ana miaka 70, wewe unakaa tu anakupikia, kwa sababu kupika ni kitu cha kawaida huku. Kwa hata huyo mume wako anapokuoa ategemee wewe ni mpishi huyo sana, yeye mwenyewe atajipikia, yeah. Na au wewe mwenyewe utajifunza on the process. Huku anaangalia what do you have to offer your mind, kwa sababu wenzetu kuanzia watoto wanasoma vitabu, wanaangalia documentary, ukiletewa topic, how do you discuss it? Hivyo vitu vinamcapture sana mtu, okay, this person is very intelligent and smart.
Yeah. Yeah.
Yani apart from good morning, how are you, umekula, umeenda kazini, what do you have to offer? Ukiletewa topic mezani, okay, what do you discuss? Umeona? Ukimpata mtu anapenda politics, hata kagugo kidogo hivi, unajua hata hivi, unajua mambo yanaendelea Uganda, Bobi Wine sijui amefanya nini, angalau yani uwe na, yani yes, uwe na something to offer.
Topic.
Yes, yani anapenda mtu, yani ukiwa una reason una, oh, wow, this person is very smart, kwa sababu wenyewe huku kawaida ukitembea kwenye nyumba ya Mdanish ni kawaida kabisa kukuta vitabu, nyumba nzima imejaa vitabu, yani unakuta vitabu, yani kwa sababu wanasoma, na mtu anayesoma kuna kakitu tu akiongea point unajua huyu anasoma. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ni good, yani hata mkiwa kwenye conversation, what do you offer in the table?
Yeah.
Yale mapenzi yanaboa, good morning, how are you, umeamkaje, umekula, yani ndio hivyo, but ukaji update kwenye hizo, ukiletewa topic you can, yani hata na wewe unaweza ukachangia.
Uka interact, yeah. You are very, very right. That's right, jamani. Jamani ambao mko single, mko hapa, mnaweza kuingia mtandaoni na kuanza safari mpya. Tips hizo dada Witness anawapatia. Eh?
Yeah, hiyo mimi ni kwa experience yangu, lakini
Yeah. That's very true, that's very true. Ni kweli kabisa. Hata mimi ninapokuwa nafanya darasa na wanafunzi wangu, huwa hiki kitu pia huwa naongea nacho, ni sehemu ya darasa.
yeah.
Huwa naongea nao na kuelekeza ni namna gani wanatakiwa waweze kukeep his conversation, namna gani ya kuzungumza huko mtandaoni, namna gani ya kuzungumza mnapokuwa WhatsApp, kufanya ile conversation iweze kuendelea, kufanya ile interaction iweze kuendelea na kufanya ile mtu ile hamu ya kutaka kujua zaidi iweze kukua zaidi. Lakini unapokuwa tu kweli hizo na how are you, how did you sleep, well, nice, I dream about you and what else?
Have a good day.
Yeah, kwa sababu kuna maisha baada ya hi how are you kila siku. Kuna maisha hapo yanatakiwa watu wanaishi, eh? Sasa haya maisha ambayo watu wanaishi yako vipi? Mbona siyaoni? Mimi ninavyoona tu ni hi how are you, hi how are you. Kwa hiyo it's boring. Yeah, you're very right.
Yeah, kwa mfano, yeah, kwa mfano mama mkwe wangu aliniuliza, akaniambia nataka kuangalia documentary ya Tanzania kuhusiana na child slave labor, kitu yani watoto wanafanyishwa kazi watoto wadogo.
Yeah.
Akaniuliza, what do you think about this? Okay, then you have to think and you have to answer, okay, situation imebadilika au ni vitu gani? Kwa hiyo ni vitu topic kama hivyo ambavyo najua watu wengi sasa hivi tumeenda shule tunaweza tukaelewa ya kuelewa kitu, ukiulizwa kitu you can reason, au unaambiwa okay, rais wenu alikufa, what did you think about the president? Good. Oh, he was good. Hivyo umeishia hapo angalau. Yeah, umeona? Au yeah, useme why was good, unaonaje na vitu kama hivyo yani, yeah.
Yeah. Na ukweli maana haionyeshi kwamba hatusemi kwamba yani kwamba uwe unajua basi kila kitu.
Ah, ah, lakini
Lakini basi jitahidi kuwa open minded.
true.
Sasa Witness, wewe unaishi Denmark, umeolewa na Mdanish, umefika kwenye familia ya Wadanish na ndo maisha ambayo unaishi. Maana wanasemaga nini, kuna maisha baada ya mzungu, eh? Kuna maisha baada ya harusi. Sasa hivi sasa unaishi kwenye ndoa, eh.
Yeah.
Na upo mbali na nyumbani, upo nchi nyingine, upo na watu wengine, mazingira mengine, hali ya kila kitu ni kingine. Je, ni challenging, naweza kusema ni challenging au niseme ni cultural shock gani ambayo wewe umekutana nayo huko ambayo ikakushtua nafsi yako ukasema yani hichi na ukaona ni nakusugunyua na moyo, au ambao kitu ambacho umekipenda zaidi ni kitu gani ambacho ume experience kwa wenzetu? Maana unajua kingine ambacho mimi nimejifunza kupitia hawa madarasa ninayofanya, watu wengi wamekuwa na hii mitazamo ya kwamba ukishaolewa na mzungu umetoboa, ukishaolewa na mzungu basi kesho yake tu wewe ni una beach plot, eh? Kesho tu tayari una nyumba posta pale, una wapangaji wako, Ukishaolewa na mzungu ni malaika. Yani kuna hii notion watu wanao, ndio maana mtu anakwambia no, niunganishie basi, niunganishie tu mimi yoyote tu utakaye niunganishie, yoyote yule, wewe yoyote tu mimi nipe, akiwa na maana kwamba akihisi kwamba ukishaolewa na mzungu basi umemaliza kila kitu. Lakini kuna maisha sasa baada ya kumpata huyo mzungu na kuolewa naye. Je, in terms of culture unaichukuliaje au unaielezeaje?
No, hilo swali zuri na pia linafikirisha. Culture kila kitu ni tofauti. Yaani kuna gap kubwa sana kati ya culture yetu, culture yao na culture yetu sisi.
Mm-hmm.
Ya kila kitu wanachofanya ni tofauti. Kwa mfano nitakupa mfano mmoja.
Mm.
Sisi Tanzania, ukiwa umeolewa, mume wako unatakiwa umwambie, yani ujiongeze.
Mm.
Yani ujiongeze, mume wangu sasa hivi anahitaji chai, unampa. Mume wangu sasa hivi anataka supu, au unamuuliza umeshiba? Mm? Umekula? Yaani unataka mume wako awe comfortable. Umekaa hujakaa sawa, mume wako umempa matunda. Hajamaliza, labda umempa dessert. Yaani kwa wazungu huku, okay, kwa mume wangu mimi tunagombea, I'm not a mother. Like you're being a mother. Like, and I'm like, babe, can you just please be a wife and not a mother?
Mm-hmm.
No. Yes, kwa mfano kama jana mimi, if I'm hungry, I'll go and take it. Yeah, if I need tea, I'll just go and make. Yaani ukijiongeza, kwa mfano kama kuna siku nimejiongeza, nikasema sasa hapa aliniambia hivi, leo tupike wali. Aya, nikasema ngoja nipike pilau sasa. Mimi nikajiongeza. Akaniambia mimi mbona sijakwambia upike pilau? Yaani kuna vitu kama hivyo, yaani hawapendi kuambiwa, yaani hawapendi kufanya kama watoto. Kwa ndio changamoto tukienda Tanzania. Tanzania tunajua sisi ili mgeni aone anajaliwa. Umeshiba mgeni, ongeza chakula, kula matunda haya hapa, hujakaa sawa, maji haya hapa. Naona no, anaona I'm not a baby. Yeah, mimi ni mkubwa, nikijisikia kunywa chai hapa naenda nachemsha, nikijisikia kunywa kahawa I'll go and make. If I need more food I'll go and take. Umeona?
Mm-hmm.
Yeah. Hiyo moja ni changamoto sana. Anakasirikaga, ananiambia you are being now a mother. Lakini na unakuta sasa ukienda Tanzania wewe si umerelax hivi.
Mm.
Mtu anaweza kaona wewe mbona hujali mume wako? Unamwambia jamani, mimi na yeye tunajuana.
Ehe.
Yaani mbona humjali mume wako? Kwa mfano kama Tanzania nataka ukienda, yeah, unaonekana tu humjali mume wako, kwa sababu wanawake wa Tanzania ni ile mume wangu chakula kingine hiki hapa, ongeza tunda hili hapa. Moto ambayo anaipitia mume wangu sana tu.
Mm.
Anakuwa
Tena na kama hivi mlikuwa nyumbani, yani unaonekana Witness umebeba uzungu, umebeba uzungu, unashindwa hata wewe ni mwanamke wa Kiafrika, unashindwa kujituma kweli kwenye hili.
yes kabisa. Kwa mfano kama mume wangu hanywi breakfast.
Mm.
Yani mtu ambaye sasa unakuta kina, jamani mume wako umemwandalia breakfast, jamani huyu mtu hanywi breakfast.
Mm.
Umeona? Yaani sio mtu wa kula mapema breakfast.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuonekana wewe sio wife material kabisa, kwa sababu wewe huamki mapema. Mimi siamki mapema kumwandalia sijui mume wangu kwa sababu ni hanywi breakfast. Huku wakiwa wanataka kitu wanakuambia can you make me this?
Mm. Mm.
Ehe. Lakini tu kajiongeza.
Mm.
Kuna siku nimejiongeza hapa, nimepika uji lishe, nikasema hapa mume wangu akija namtandika uji. No, uji nitakunywa kesho. Kwa hiyo ili wewe utajiona huyu mume wangu mbona hajali, yani okay.
Apendeki, apendeki.
Mbona apendeki, wewe unampenda hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya culture shock kubwa sana.
Mm, mm, mm.
Mimi nilivyomtembelea pia mama mkwe, mimi wiki nzima sijafanya chochote.
Eh.
Ananiambia hivi, relax, you're on vacation. I was like,
Mm. Mhm.
Yeah, hiyo pia ni changamoto ambayo utakutana na wazazi wako, wazazi wako watataka kuelewa.
Mm.
Umeona? Unaona huyu mtu bwana atuwakilishi vyema huyu.
Mm.
Umeona? But huku ndio maisha yao.
Mm. Mm. Asante sana Witness, asante sana. Nimefurahi kwa maelezo yako na kwa darasa ulilotoa. Wanasema kwa mwenye akili anapaswa kuelewa na mwenye masikio asikie. Kwa na imani watu wamesikia na watarekebisha sehemu ambao wanapaswa kurekebisha. Jamani, sisi tuko hapa kutoa mafunzo na msisahau kusubscribe kwenye channel zetu za YouTube. Witness yupo YouTube, anatumia jina la Witnessvlog. Lakini pia usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Official Dating Assistance, ambapo utajifunza mambo kama haya, mambo ya mahusiano.